Siku ya jana, siku ya Ijumaa ya tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu March mwaka 2023, tulishuhudia timu ya taifa ya Tanzania pamoja na timu ya taifa ya Uganda wakishuka dimbani kuweza kugombania pointi tatu muhimu katika mchezo ambao ulichezwa majira saa 1 usiku kule nchini Misri. Na mwisho wa dakika 90 tukashuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikiweza kuondoka na pointi tatu muhimu na kuweza kujiwekea mazingira mazuri katika michuano ya kuweza kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2024. Na tumewashuhudia pia wachezaji kadhaa ambao wanatumikia klabu kutoka nje ya Tanzania wakiwa wanajumuika kwa pamoja katika timu ya taifa na kuweza kuhakikisha kwamba inajiwekea mazingira mazuri na kuweza kufuzu. Na tumemwona pia mchezaji Feisal Salum Fei Toto ambaye kwa siku ya jana hakupata nafasi ya kuweza kucheza, lakini alikuwepo ni mmoja kati ya wachezaji ambao walifika Misri kwa ajili ya kuweza kuipambania timu ya taifa. Sasa good news kwa mashabiki wa mpira miguu nchini Tanzania pamoja na mashabiki wa mchezaji Feisal Salum maarufu kama Fei Toto ni kwamba nyota yake inazidi kuwa kubwa na jina lake linazidi kuwa kubwa kila wakati na kila muda. Na hiyo imekuja mara baada ya CAF kuweza kuweka bango lao la msimu ambalo likionyesha wachezaji wa mataifa mbalimbali ikiwa wamelipamba bango hilo la CAF. Kuna wachezaji tofauti hapa na ukitazama kwa makini kabisa utaweza kumuona kuna Sadio Mane, utaona kuna Vincent Aboubakar, lakini ukiangalia kwa makini kabisa unaweza kumuona mchezaji pekee kutoka nchini Tanzania ambaye ameng'ara katika bango hili la CAF. Hapa nikizungumzia Feisal Salum Fei Toto. Tafsiri halisi ya bango hili ambalo limeweza kuchapishwa na CAF inaonyesha ni wazi kwamba Feisal Salum kutokea nchini Tanzania ndo mchezaji pekee mwenye ushawishi mkubwa kuliko mchezaji yoyote ule ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini pia vile vile ndo mchezaji ambaye nyota yake inazidi kung'aa, kwa maana nyota yake inazidi kuwa kubwa zaidi kuliko mchezaji yoyote yule kutokea nchini Tanzania. Nimeona pia maoni ya watu mbalimbali, mashabiki pia wa mpira wa miguu kutoka nchini Tanzania, wengi wakikubaliana kwa mujibu wa CAF kuweza kumweka Feisal Salum na kuweza kumtaja kwamba ni mchezaji mwenye ushawishi katika ardhi ya Tanzania kuliko mchezaji yoyote ule. Lakini wengine ndio hivyo wanapinga kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri yote ni kwa sababu ya mihemko ya kuona Feisal Salum pamoja na klabu yake ya Yanga hadi hivi sasa kumeendelea kuwa na migongano fulani ile ya kutofahamiana. Wacha nizipitie baadhi ya comment ambazo nimekutana nazo huko na watu wakitoa mitazamo yao kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kufanywa na CAF kuweza kumtaja Feisal Salum kwamba ni mchezaji mwenye ushawishi zaidi ndani ya Tanzania, lakini pia vile vile nyota yake inazidi kung'aa kila kukicha kuliko mchezaji mwingine yoyote yule. Huyu hapa anaitwa Aisha Chande amekuja kuandika, hata awe star wa dunia, Yanga tunasema hatumuhitaji. Huo ni mtazamo wake ambao amekuja kuweka. Na mwingine hapa amekuja na kuandika, kwa hiyo CAF mnachomaanisha Feisal Salum ameshakuwa star kuliko Mbwana Samatta, acheni kutuchanganya bongo, tuna stress za maisha, mnatuongezea stress za kwenu. Huo ni mtazamo wake pia. Na mwingine hapa amekuja na kuandika, huo star utolee wapi wakati kashikwa akili hajitambui kabisa. Na mwingine amekuja kuandika na kuweza kuweka comment, bila shaka aliyemweka Feisal kwenye bango la CAF ameshalipwa hela zake, hilo ni bango la mchongo. Kama nyinyi mnamuona Fei katika bango, mimi namuona Manula kwa mbali sana. Na mwisho akamalizia kuweka emoji za kucheka. Huyu mwingine ameandika, anastahili dogo, anastahili dogo kukaa katika bango la CAF, tena anastahili kukaa mbele ya Mo Salah. Alafu akaweka emoji za moto. Kuna watu wengi sana ambao wamekuja kuweka mitazamo yao hapa na kila mmoja akionyesha mtazamo wake baada ya kitu ambacho kimeweza kufanywa na CAF kuweza kumweka Feisal Salum katika bango lao la msimu na kisha kuweza kumtaja kwamba ni mchezaji mwenye ushawishi nchini Tanzania kuliko mchezaji yoyote ule ndani ya ardhi ya Tanzania. Una mtazamo gani juu ya taarifa hii?